Uhali gani mwanamichezo wetu, karibu katika chaneli yako pendwa kufahamu yale ya kimichezo, na leo nimekuandalia taarifa ya moto ya moto kwelikweli. Bwana, leo nimekusogezea taarifa inayohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla ya yote, ungana nami kwa kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe. Utakapo subscribe unakuwa miongoni mwa wale wanafamilia wetu wanaopata taarifa kwa haraka zaidi pindi tunapoachia taarifa mpya ama taarifa inayohusu michezo zaidi. Bwana, leo nimekuletea sakata linalohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya mchezaji wake ambaye anajulikana kama Aubin Kramo. Bwana, tukumbuke kwamba tangu mchezaji huyo asajiliwe katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba chenye maskani yake jijini Kariakoo, bwana, mchezaji huyo hakupata nafasi kabisa ya kuitumikia ama kuvuja jasho katika jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tukumbuke kwamba mchezaji huyo tangu atambulishwe katika tamasha kubwa la Simba Day, mchezaji huyo alionekana katika tamasha hilo tu, lakini katika mechi zilizofuata, katika mechi zile za ngao ya jamii ama ngao ya hisani, mchezaji huyo tulimuona katika mbao ndefu, yani katika benchi, lakini mchezaji huyo hakupata nafasi ya kuitumikia klabu hiyo uwanjani. Bwana, badala yake amekuwa akisugua benchi ama kikalia mbao ndefu kushuhudia wachezaji wengine wakipata nafasi ya kucheza, lakini la hasha, zimekuja taarifa mbalimbali kutoka vyanzo vya karibu vya wekundu wa Msimbazi Simba vimetuarifu kuwa kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba huenda ikaachana na mchezaji huyo, kwani tukumbuke mchezaji huyo amekuwa akipata majeraha mara kwa mara ambayo yamemnyima nafasi Aubin Kramo kucheza katika kikosi hicho cha Wanalunyas. Bwana, tukumbuke kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu hiyo ambao sasa wameonyesha kiwango kizuri tofauti na Aubin Kramo, tumemshuhudia Fabrice Luamba Ngoma, huyo amefanya vizuri. Wanasimba wamekuwa wakimuona na kumtumania zaidi. Che Malone Fondoh katika eneo lake la ukabeki pia amefanya vizuri tangu wasajiliwe na klabu hiyo. Luis Miquissone naye amekuwa akijitafuta ili kurudisha performance yake ya miaka mitatu iliyopita. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri tofauti na Aubin Kramo. Sasa taarifa hizi zimekuja kwani mchezaji huyo tukumbuke alipewa takribani wiki 2 mpaka 3 kwenda nchini kwao Ivory Coast kujiuguza kutokana na majeraha aliyopata katika uwanja wa mazoezi katika uwanja wa Mo Simba Arena katika mechi ya kirafiki ambayo Simba walicheza na kuibuka na ushindi mnono, lakini tulishuhudia mchezaji huyo akichechemea na kupata majeraha yake kwa mara ya pili mfululizo. Bwana, nini maoni yako juu ya taarifa hii? Bwana, mpaka wakati mwingine usisahau kusubscribe channel hii. Asante.